Tukaweze kuingia katika kipindi kingine, watu wa Mungu, tufungue katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu kifungu cha 15, Yohana Mtakatifu 15 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mtakatifu 15 kuanzia mstari huo wa kwanza mpaka mstari wa 17. Ambapo tusome kwa pamoja, ambapo tusome kwa pamoja tu kuanzia mstari wa kwanza. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi hamwezi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kaeni ndani yangu nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Huyo huzaa, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mstari wa 5. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi nitawatendea. Vivyo mstari wa 8. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kama vile Baba alivyonena, alivyotenda, kama vile Baba alivyotenda, alivyopenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Mstari wa 11. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, na mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruvyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Mstari wa 16. Si ninyi mlionichagua mimi, sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya, awapeni. Mstari wa 17. Haya nawaamuruni ninyi mpate kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 17. Yesu anatuamuru tuweze kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Ujumbe wa Yesu Kristo siku ya leo, ujumbe wa Yesu Kristo siku ya leo tu. Wakati mwingi wanasema ya kwamba Kristo ndio kwa ujumbe kwa watu wake kila siku na kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi wanamwambia Yesu Kristo, wakati anaponifundisha kwa ajili Unifundisha kitabu chake hiki, unifundisha kwa undani tu. Bwana Yesu asifiwe. Unifundisha kwa undani, wakati mwingi kwa nguvu zake tu ziko nyingi, ziko nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kwamba mara nyingine huwa zinauma tu kama kidonda. Kwa hiyo wakati mwingine huwa natamani tu nipate mgonjwa, nipate ambaye ako na matatizo niweze kusaidia, alafu zile nguvu angalau zipungue tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi leo akanipa ujumbe huu akaniambia kwamba Mungu, ya kwamba Yesu ni mzabibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati ambapo Kristo ni mzabibu, sisi nasi ni matawi, na matawi haya Yesu anatamani yafike kiwango yaweze kuanza kuzaa na kutoa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Matunda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Matunda mema. Na wakati mwingi Yesu akawa ananifunza kuhusu kitu ambacho kinaitwa mzabibu, na mzabibu akaniambia yeye mwenyewe ndiye mzabibu na si ni matawi, na akaniambia kwamba kila tawi ambalo halizai hutoa na kulitupa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu anasema kwamba kila tawi ambalo halizai Yesu hulitoa na kulitupa. Vile vile akawa ananiambia kwamba yeyote yule ambaye amemwita na hana manufaa kwake, yeye humtoa. Bwana Yesu asifiwe. Kumtoa ni kufanya nini? Ni kumwacha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo mtu Mungu umeitwa na Yesu Kristo, Yesu akutumie kwa ajili ya kazi yake. Yesu anataka aone matunda kwako. Na wakati ambapo wewe ni mzabibu, yeye ni mzabibu, wewe ni matawi, na matawi haya hayatoi mazao, Yesu anayakata na kuyatoa. Na wakati ambapo Yesu Kristo anatoa haya matawi ambayo hana mazao, je, jamani, mtu wa Mungu, mbona usiwe na uzao tu? Kwa Yesu kama amekuita ukutumie kwa ajili ya kazi yake, ni uwe na uzao, aone uzao wako, uwe matawi mema. Bwana Yesu asifiwe. Uwe tawi njema kwa Yesu Kristo. Mtu wa Mungu. Amen. Uwe tawi njema kwa Yesu Kristo ni kwa ajili ya kazi yake tu. Ananiambia kwamba yeye ambaye amemuita ukweli na amtumie kwa kazi yake mpaka aone matunda yake. Na uzao wa tawi ni matunda, na matunda haya ni matunda mema. Bwana Yesu asifiwe. Matunda mema. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma katika mstari wa 10, mstari wa 3 na mstari wa 4, anasema mkikaa ndani yangu nami nikae ndani yenu. Akawa ananiambia kwamba ikiwa Yesu amekuita ukae ndani yake naye akae ndani yako, mtu wa Mungu hautawahi kuwa mtu wa kawaida tena. Yesu akiwa amekufanya tawi lake, atakaa ndani yako nawe utakaa ndani yake. Akawa ananiambia mwombe lolote lile utakalo na atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ana mapendo mengi sana kwa mwanadamu, ana mapenzi mengi sana kwa mwanadamu. Akafa. Upendo huu Yesu ambaye ametupenda sisi kama wanadamu ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo wa ajabu. Yesu akaniambia kwamba kwetu ni rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwetu sisi wanadamu, Kristo Yesu ni rafiki wakati wowote ule. Mtu wa Mungu unakaa na kusema ya kwamba namwomba Mungu. Ujue wakati wowote ule unanena na Yesu Kristo, unanena na rafiki yako. Ametuambia hapa ya kwamba ametufanya sisi kwa rafiki zake. Bwana Yesu asifiwe. Niambia kwamba urafiki huu amewacha hatuiti watumwa tena, maana mtumwa ni mtu ambaye hajui ambalo bwana wake analolitenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wake ni mkubwa wake. Mtumwa hawezi akajua lile ambalo bwana wake analitenda, lakini Yesu kwetu hajatuita watumwa, ametuita rafiki zake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, urafiki wa Yesu Kristo, urafiki wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe urafiki wa Yesu Kristo, na wakati wowote ule ambapo unanena na Yesu Kristo, kitu cha kwanza ujue unanena na Yesu rafiki yako. Nena naye kama rafiki, nena naye kama rafiki. Akatuambia kwamba Katika endelea kusoma katika kifungu, yeye hajatuita watumwa, ametuita rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ikiwa wewe ni mtumwa katika ufalme wa mbingu, hawezi ukajua ambalo bwana wako analitenda ama mkubwa wako ambalo analitenda, lakini Yesu ametuita marafiki zake. Ndio sababu anatufundisha yale ambao baba yake amefundisha, Mungu amefundisha. Yesu hatufichi lolote lile. Naweza sana. Yesu hatufichi jambo lolote, anatufunulia siri zote za mbingu. Yesu anatufunulia siri zote za baba yake, hatufichi jambo lolote. Ni kwa sababu sisi kwake ni rafiki. Unaweza kusikia? Sisi Yesu ametuhesabu kama marafiki zake. Yesu alipokuwa ananiambia haya, nikawa nasikia vizuri sana, sababu kweli kwangu Yesu anasema ni rafiki, na Yesu hanifichi chochote. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo, hata nawe kuanzia leo hii ujue Yesu kwako ni rafiki. Na wakati ambapo unanena na yeye, wakati ambapo una tatizo lolote, muulize yeye ni rafiki yako, atakwambia tena, atakuonyesha njia hata pasipo na njia. Yesu atakupa njia. Bwana Yesu asifiwe. Atafungua njia hata pale ambapo ulikuwa unaona hapa sina kile nitafanya. Yesu atakupa mwelekeo. Yesu asifiwe sana. Ananiambia kwamba yeye kwetu ni rafiki na anatupenda sana. Yesu Kristo anakupenda sana, mtu wa Mungu, anakupenda sana mwanadamu. Yesu akawa anasema pale katika kifungu cha upendo ulioje kwa rafiki zake sisi wanadamu, akafa akatoa uhai wake ni kwa ajili ya rafiki sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Akatoa uhai wake ni kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki zake. Kwetu Yesu ni rafiki, watu wa Mungu. Kwako Yesu ni rafiki, kwa sababu wakati wowote ule ambapo hata uko katika tatizo, mtu wa Mungu, mimi wanasema wakati wote ule, ukiwa hata ni tatizo gani ambalo limekukumba, ukiwa hata ni chochote kile ambacho unapitia, ukiwa unapitia jambo gumu kiwango gani, je, unajua kwamba Yesu kwako ni rafiki? Mwite yeye kama rafiki yako, nena naye kama rafiki, mwambie Yesu yote kama rafiki yako, mwambie yote, mimina moyo wako wote mbele zake. Ni rafiki yako, ni rafiki yako mtu wa Mungu. Ametuambia vizuri ya kwamba ni rafiki, na wakati wowote ule ikiwa ni rafiki, anatamani akutunge kama mti zabibu, yeye ambaye wewe ni tawi kwake, anatamani uwe na uzao. Bwana asifiwe. Ni mzabibu ambaye ni Yesu Kristo, ili tawi ambalo ni tawi la huyu mzabibu lianze kuwa na matunda, matunda mazuri, matunda mazuri, uzao. Yesu akiuona huo uzao tu, na ndipo hapo chini anazidi kutuambia ya kwamba na muniombe lolote lile mtakalo, nalo mtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwambia jambo lolote lile, Yesu kwa kinywa chake, kwa andiko lake, kwa neno lake ambalo liko hai, ni kinywa chake, anasema ya kwamba mwombe yeye chochote kile utakacho. Yesu jamani, Yesu kwa Mungu, ikiwa unaambiwa na Kristo, muulize jambo lolote lile, mwambie yote, omba lolote lile na utapewa. Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie Yesu yote, muombe jambo lolote lile kwangu na mtapewa, mtalipata. Uko na hilo hakikisho la kwamba mwambie yote na utayapata yote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mzuri, watu wa Mungu. Yesu ni mzuri, anatenda maajabu tu, anatupa hakikisho ya kwamba kila na wakati ukienda kwake mwitishe yote, atakupa yote vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Amenena kwa kinywa chake, na Yesu Kristo sio mwanadamu. Watu wa Mungu wanasema ya kwamba anasema kwa kinywa chake, niambie yote, masikio yangu itasikia, niombe jambo lolote nami nitakupa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Umzabibu wangu, utawi la mzabibu wangu, urafiki yangu, chochote na jambo lolote lile utakalonipa, niitisha, nitakupa mwanangu.
Wakati wote ule, ikiwa Yesu ametuambia ya kwamba wakati wowote ule tuweze kumwitisha jambo lolote, na anaye atatupa, watu wa Mungu. Ikiwa Yesu ako nayo hakikisho kwetu, jambo lolote lile, mwambie Yesu tu, mtu wa Mungu. Ikiwa unapitia magonjwa, mwambie Yesu yote. Ikiwa unatamani ndoa nzuri, mwitishe Yesu na atakupa. Ni jambo lolote. Hajasema mwitishe haya na haya usimwambie. Anasema ya kwamba jambo lolote lolote, mwambie Yesu Kristo, mwitishe kile ambacho unakihitaji na atakupa. Unaweza asifiwe. Maisha magumu ambayo umeyapitia, mwambie Yesu, omba jambo lolote kwa jina lake na utapata. Unaweza asifiwe. Hakikisho iliyoje, hakikisho iliyoje kwa kinywa cha Mungu rafiki yetu Kristo. Unaweza asifiwe sana. Kinywa chake, hakikisho iliyoje nzuri, hakikisho nzuri kiwango gani? Unaweza asifiwe sana, watu wa Mungu. Jamani, hata leo hata siwezi fundisha, nitaanzia wapi? Masaa sina, naomba tu fikie hapo. Sasa sijui leo nimefundisha nini kidogo jamani. Jamani, natamani tu niende live tu kwa jamani, natamani niende live tu, watu wa Mungu, mkiniwezesha itakuwa muhimu sana, watu wa Mungu, sana sana, na uwe tawi nzuri litoalo matunda. Bwana Yesu asifiwe. Na uwe tawi nzuri ambalo linatoa matunda ili Yesu Kristo aweze kufurahi. Yesu ikiwa amekufanya tawi na unatoa matunda mazuri, Yesu atafurahi sana, kwa sababu anaona yeye ni mzabibu na mzabibu huu matawi yake inatoa matunda mazuri, uzao mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Matunda ni mema. Bwana Yesu asifiwe. Ni mema ambayo unayafanya kama wewe ambaye Kristo amekuita kutumia kwa kazi yake. Hayo ndio matunda. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio matunda. Watu wa Mungu, naomba nifikie hapo jamani, sijui naelekea wapi na hii kufundisha kidogo kidogo. Mimi nasikia nimefungwa kweli. Niwezesheni tu watu wa Mungu kwa kusubscribe. Amen. Tufikie hapo, tuingie kipindi kingine. Yesu asifiwe. Kipindi kingine, kipindi cha mahojiano. Dakika kidogo. Naomba tu watu wa Mungu tuweze kuingia kipindi kingine, kipindi cha matoleo. Naomba tu kwa ajili ya masaa, kipindi cha matoleo kwa ajili ya masaa, watu wa Mungu. Naomba niweze kuambia madhabahu haya, madhabahu ya Yesu Kristo, ikipokea sadaka, ikipokea dhabihu, ikipokea sadaka za shukrani, ipokee chochote kile watu wa Mungu wanatamani kukutolea, popote pale ulipo tu, weza kusika pamoja nasi kutoka mbingu. Yesu asifiwe. Popote pale ulipo. Wanasema hata kama ukiangalia hiyo pale kwa YouTube utaona nimeweka pale nambari yangu, nambari iko hapo ya M-Pesa matoleo. Hapo ndipo unaweza ukatuma dhabihu yako. Dhabihu ni sacrifice, na sacrifice hubeba hitaji. Wanasema ya kwamba wakati ambapo unamtolea Mungu kwa madhabahu mazuri ni kwa ajili itakufungua wewe, itakusaidia wewe, watu wa Mungu. Wewe ndio ufunguliwe, wewe ndio usaidike, wewe uondolewe ndoto mbaya, wewe Yesu akuweke huru. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa ikuachilie. Wakati ambapo mnamtolea Mungu katika ile nambari ambayo nimeweka pale juu, mwandike, uhakikishe umeweza kuandika hitaji lako, hata kama hakikisha umeandika hitaji. Hitaji muhimu sana, muhimu sana, watu wa Mungu. Sacrifice hubeba hitaji lako kwa madhabahu mazuri. Unaweza sifiwe. Sacrifice inakuja madhabahu ya nyumbani kwa madhabahu mazuri peke yake, na ikiwa madhabahu ni mazuri, ni mazuri. Ikiwa madhabahu iko na nguvu za Mungu, iko na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko tu na nguvu za Mungu. Yesu asifiwe. Naomba tufikie hapo, nipate nafasi tu niombe madhabahu. Asante Mungu mwenye nguvu zote na Mungu mwenye mamlaka, madhabahuni pako Rabi. Bwana Yesu, madhabahu ya Bwana Yesu ni yako mfalme uliyenipa. Yesu kanichagua tu kama chombo kati ya wengi, ukanipa madhabahu mfalme. Yesu wako watu wako wanapokuja kwenye madhabahu haya na kukutolea mfalme. Yesu wa ajabu, ukatende hata zaidi Kristo. Umetenda Baba yangu, umetenda hata leo siku ya 10 umewachilia zaidi baraka zako za madhabahu haya.
Madhabahu haya, madhabahu ya Mungu ikaachilie ilicho nacho kwa watu wake Rabi. Yesu, madhabahu imejaa na utajiri, ufanisi, mali, afya. Bwana Yesu, iandamane na watu wako. Anayekuja kwenye madhabahu ya madhabihu yake, anayesogea madhabahuni pako na sadaka yake, anayesogea madhabahuni pako Bwana Yesu na kukupa sadaka ya shukrani. Yesu wangu, yule mtu ukamzidishia hata zaidi, ukawape kazi wasio na kazi. Yesu, ukaondoe talaka kupitia kwa dhabihu zao na sadaka zao. Yesu, madhabahu ikawabariki watu wako, kila mmoja mmoja ikawabariki. Yesu wangu, ikafungue milango zaidi, wakatajirike, wakamiliki majumba haya na mashamba haya na magari haya ya Kristo. Sasa akapate mwana kupitia kwa madhabahu haya Rabi. Kwa kuwa Bwana Yesu, madhabahu iko na wana wa kiume na wa kike. Yesu, waende wapate wana. Yesu, kansa zipone madhabahuni pako, ni kwa ajili ya wewe Mungu. Madhabahu ikaachilie Yesu Kristo magari, ufanisi, utajiri, kazi, afya. Yesu, ukawape watu wako kibali, ukainue watu wako hata zaidi, ni kwa ajili ya wewe Mungu. Sifa, heshima na utukufu zikurudie. Yesu, nabariki madhabahu yako, watu wako wanapokuja na kukutolea madhabahuni pako. Asante, asante Kristo. In Jesus' mighty name. Nabariki madhabahu yako. Amen. Amen. Asanteni sana. Naomba tuweze kupata nafasi ya kumtolea Mungu ili tupate nafasi ya kutumia damu ya Yesu Kristo na ya Yesu Kristo.